Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, lakini kichwa cha somo letu siku ya leo, mwenendo wetu kama waamini. Mwenendo wetu kama waamini, jinsi tunavyopaswa kuenenda kama waamini tulioitwa kama warithi na wana wa pendo la enzi yake. Mimi na wewe tumechaguliwa, hatujajiita. Hata wewe ambaye umeokoka, umempenda Yesu, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haikuwa tu juhudi yako pekee, ni Bwana alikuchagua, mbingu zilikuchagua kwamba wewe uwe sehemu ya ile raha ya milele ambayo ni utukufu wa kuwa ndani ya imani, kuwa ndani ya zao la upendo wa Mungu, upendo ambao ni ule upendo wa agape, ni upendo ambao hauna mwanzo wala hauna mwisho, kwa sababu ya jinsi alivyojitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya maisha yetu. Hebu mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa jinsi ulivyojitoa kwa ajili ya maisha yangu. Ninakupenda, nakupenda kwa dhati ya moyo wangu, na nimechagua kukufuata wewe siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwako daima na milele. Nitajifunza jinsi ambavyo unataka niwe, ili nikupendeze wewe katika utukufu wako. Amen. Tusome Matendo ya Mitume. Haya yalikuwa ni maagizo maalum ambayo mitume wanaagizwa kabla hawajaanza safari ya kuenenda katika nguvu ya Mungu. Na ni Yesu mwenyewe ndiye anayetoa maagizo haya akiwaandaa ili wakae katika namna ya kuwa tayari kupokea ile nguvu itokayo juu. Mpaka anayasema maneno haya bado alikuwa anaona, Bwana Yesu alikuwa anaona watu hawa walikuwa na mapungufu. Walikuwa wameshamsikiliza kwa takriban miaka 3. Walikuwa wameshaona uwezo wake na nuru ya utukufu wake katika namna zote. Wameshuhudia miujiza yake mikubwa na midogo. Wamekwenda naye kila mahali alipohubiri na kila miujiza aliyoitenda, walikuwa sehemu ya hicho kitu. Lakini wao kama wao walikuwa hawajashukiwa na ile nguvu ya ujao wa Roho Mtakatifu. Na sasa hapa tunapoanza kusoma ndio safari akiwa anawaandaa ili kabla yeye hajaondoka. Na hapa ni tayari akiwa ameshafufuka. Ni anawaandaa ili anapoondoka wakae wasubiri mpaka itakapowashukia nguvu ya Roho Mtakatifu akiwajilia juu yao ili waenende kama wana wa nuru. Sema haleluya. Na sisi tunaenenda kama wana wa nuru kwa sababu ya nguvu hii ambayo Yesu mwenyewe aliiacha kwa wote wanaomwamini. Haleluya. Tuanze kusoma mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bila neno hili mwisho wa nchi, sisi huku tusingefikiwa na wokovu. Haleluya. Tunao sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kwa usemi wa Yesu ambao aliutamka katika mamlaka ya kiungu aliyokuwa nao, katika mamlaka ya enzi yake, anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, pale walipo, ambacho ni kiini cha imani, itakuwa chanzo cha imani pale waliposimamia, ambapo ni Yerusalemu, katika zao la imani ya Ukristo, zao la imani ya wokovu ambao wameupokea. Sasa chachu ile itaanzia pale Yerusalemu, itakwenda katika Uyahudi wote, na baadaye itavuka mipaka mpaka Samaria, itapiga Samaria na baadaye hata mwisho Wa nchi mpaka huku kwetu tukafikiwa na Injili, tukafikiwa na mbegu ya neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu inafananishwa na mbegu, kwamba ukipanda moyoni mwako inamea na unapata kujua jinsi nzuri ya kuenenda. Sema haleluya. Na unaona hapa mstari wa 12, wa 10 anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kama jinsi alivyoenda ndivyo atakavyokuja. Kama ambavyo wewe mwenyewe unamuomba ukimuita Bwana, shuka nionekanie, ndivyo atakavyoshuka na kukuonekania. Kama unaamini sema amen. Unahitaji kuvikwa nguvu ili uwe na mwenendo mzuri kama muamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi hawa kabla ya kushukiwa na nguvu hii ambayo Yesu aliruhusu siku ile ya Pentekoste, ukienda huko chini, ukiendelea mwenyewe kule mbele, katika siku ile ya Pentekoste nguvu iliwashukia, wakanena kwa lugha mbalimbali. Kulikuwa na watu wa kila aina, kulikuwa na watu wa kila taifa, kulikuwa na watu wa kila lugha. Wakashukiwa na nguvu ya Mungu kwa namna ya kipekee na wakaanza kunena katika ndimi na katika lugha. Roho Mtakatifu aliwashukia katika kile chumba cha juu. Matokeo ya kushukiwa na nguvu ile ilisababisha watu wakawa majasiri wa imani, majasiri wa imani. Watu wakawa mashahidi na mashuhuda wa ile nguvu ya ukombozi ambayo Yesu ameileta. Watu wakawa wao ndio kama wamejitoa sasa, piga ukuta huu, piga vifua hivi, lakini sisi hatutamwacha Yesu. Watu wakachagua kwamba kama ambavyo alikufa na sisi tulikufa pamoja naye, kama ambavyo alizikwa tulizikwa pamoja naye, kama ambavyo alifufuka na sisi tukafufuliwa pamoja naye, na tukauvaa ule utu wa imani na mbegu ya wokovu ambao ni neno la Mungu. Sema haleluya. Ili tuenende basi katika nguvu hiyo, kuna maelekezo ambayo lazima tuwe nayo kama waamini, watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu kuna namna anavyotembea ambayo inamtofautisha na mtoto asiyeamini. Na hii inatuhusu wote ambao tumezaliwa mara ya pili. Kama umezaliwa mara ya pili, nyosha mkono juu. Wewe umeokoka, unampenda Yesu. Na hii ninasema hata kwa ninyi tuliopo, ndugu zetu mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, nyumbani ama ofisini, kupitia simu ya kiganjani, ama umeconnect kwenye television, ama wengine wamepelekea simu mahospitalini kwa wagonjwa ambao wanangojea tumaini la ukombozi. Neno ni moja tu. Kama umezaliwa mara ya pili, wewe unayo haki na umepata hakikisho la kutumiwa na Mungu. Hivyo endelea kuconnect na kinachoendelea katika ibada hii. Hakika mpaka tutakapomaliza, wewe hautakuwa kama jinsi ulivyo. Utakuwa umebadilishwa hapo hapo ulipo. Iwe ni sebuleni, iwe ni barabarani, iwe ni hospitalini, iwe ni kazini, hata kama iwe unaelekea mahakamani kwenye kesi, umeshtakiwa kwa hila, lakini maadamu unasikia neno hili, neno hili litafanyika kuwa mbegu, itachoma moyo wako na utaanza kumuona Bwana Yesu Kristo kama kusudi jema katika maisha yako. Kama unaamini sema amen. Na ndivyo itakavyokuwa. Lengo ni kukufanya uwe imara, ni kufanya uimarike katika mwenendo wako, uwe imara kama mtoto muamini, upandwe katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Yule Roho anayekuja ndani yako anakuja kutekeleza ile kazi aliyoianzisha Kristo. Ndio maana Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu yule ni mmoja, lakini wamegawa katika kazi, majukumu yao ndiyo yanayowagawanya kuonekana katika namna tatu, kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kila nafsi hiyo moja inakuja kwa kusudi maalum, na kila mgawanyo huo, iwe ni Mungu Baba anakuja katika protocol kama Baba, na Mungu Mwana akaja katika protocol kama Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu akaja katika protocol, yani itifaki ya Roho Mtakatifu ambaye hana kila sehemu yupo, anamfikia kila mtu. Ukipokea tu neno la Mungu ukampokea Yesu, anajaa, anafanya makao ndani yako. Na hata siku ya leo Bwana anakwenda kufanya makao. Unapofanywa makao na nguvu ya Roho Mtakatifu, mwenendo wako automatically unabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuenende vizuri? Tunaenenda vizuri ili kumfanana Yesu. Kama jinsi alivyo ndivyo na sisi inatupasa tuwe.
Tunaenenda hivyo ili kumfanana Yesu kama jinsi alivyo, ndiyo inatupasa na sisi tuwe. Ndio maana wanafunzi wake wakati Yesu amefufuka anataka kuondoka, wakadhani kwamba huu ndio ule wakati ambao sasa Bwana atakuja kuweka enzi yake. Wakadhani ndiye anakuja sasa kusimamisha dola yake, kwamba kwa kuwa Bwana umeshafufuka sasa ni wakati wa sisi kutawala. Wakajua labda tutaanza kugawanywa, tutapewa vyeo, huyu atakuwa waziri mkuu, huyu atakuwa waziri labda wa ulinzi, huyu atakuwa waziri wa maji, ama huyu atakuwa waziri wa hiki na kile. Mwingine alitamani labda angekuwa waziri wa fedha, mwingine alitamani angekuwa kaisari wa sehemu fulani ama liwali wa sehemu fulani. Yesu anawaambia sivyo hivyo. Anaona sasa hawa watu wamepitwa, kuna pointi imewaacha. Kwa sababu wao walijua wanakuja kuwekwa huru, walijua wanapeletewa kitu kinaitwa relevance, emancipation, relevance, ile political relevance. Walijua wanapewa ile nguvu ya kiutawala, walijua inasimamishwa dola fulani ambayo itafanya wawe relevant, wawe na umuhimu, wawe na utambulisho wa kipekee. Kumbe wakaenda pembeni, walipotea. Akagundua Bwana Yesu kwamba hawa bado hawajapata kuelewa nini anachomaanisha, nini maana ya ufalme anaoagiza. Ndio maana anawaambia kaeni kwanza, subirini, mkivikwa nguvu ndipo mtaanza kuenenda. Utawala aliozungumzia pale, aliwaelewa kwamba hawa wanachokiongea wanazungumzia utawala huu wa dunia, lakini mimi nitawajibu sawasawa na mtazamo wangu wa utawala wa ulimwengu wa roho, kwa maana ya milki ya ulimwengu wa roho, kwa sababu Yesu Kristo alileta wokovu. Wokovu unakaa ndani ya mtu, unafundishwa namna ya kuenenda. Ukijua namna ya kuenenda, unatawaliwa na mfumo mpya wa ustaarabu wa kimbinguni, ustaarabu wa mbinguni, mwenendo wa wokovu ambao unakuwa ni zao la imani. Yaani kama Yesu, kama Baba alivyokuwa, ndivyo na wewe unakuwa, ili tufanane naye. Nani anatamani kufanana na Yesu mchana wa leo? Ni shauku ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ufanane na Yesu ni lazima uvikwe hiyo nguvu. Kwa hiyo mchana wa leo tunakwenda kuomba Bwana atuvike hiyo nguvu ili tuenende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maelekezo ambayo yanaonyesha kwamba jinsi gani huo mwenendo. Paulo anawaambia Wakolosai, fungua Wakolosai 1. Paulo anaandika, lakini haya ni maneno anawaambia wale Wakolosai, na sisi leo tunayapokea kama waamini. Anasema ule mstari wa 10, muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kumbe basi kama Mkristo kuna wajibu wa namna ya kuenenda. Wajibu wetu ni kumfanana huyo Kristo kama jinsi alivyo ndivyo na sisi tuwepo. Sema haleluya. Na kumpendeza huyo Bwana, kutenda yale anayoyapenda sisi tuyafanye, yale aliyoyahubiri kwa vitendo na kwa kuonyesha jinsi alivyo. Anaendelea anasema, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Yaani wokovu wetu lazima matendo yake yasababishe vitu kubadilika, hali kubadilika, anga kuitikia mwito mwema wa sauti ya neno la Mungu iliyoko ndani yetu. Ndio maana ya kuzaa matunda kwa kila kazi njema, ili tuwavute wengi kwa Yesu kwa matendo yetu. Tusiishie kusema umeokoka, lakini matendo yako hayafanani na huyo ambaye unasema alikuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea anasema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Yaani kuzidi katika maarifa ya Mungu, kulisoma neno lake na kuliishi kwa vitendo. Ukisoma kwamba wewe si mtumwa tena, unabadilika haraka, unajiona tena wewe ni mtawala, una milki ambayo umeandaliwa na sio mtumwa tena, kama ambavyo shetani amekuwa akikuhubiria. Masikio yetu yana sauti mbili ambazo huwa zinapenya, na ya tatu ni sisi wenyewe, lakini mbili ni kubwa. Ya kwanza ni sauti ya Mungu, ya pili ni sauti ya Ibilisi, yani shetani, na ya tatu ni sauti ya ubinadamu wetu. Sauti huwa ziko tatu, zinakuja na ushawishi, na zote zina nguvu ya ushawishi kutaka kukuchomoa kwenye ule mwenendo mzuri ambao Bwana anakuwa amekuandaliwa. Lakini ninakuombea na ninaomba Bwana azidi kuimarisha enzi yake ndani ya hiyo sauti yake na ndani ya moyo wako, ili kila atakapozungumza na wewe uisikie na uelewe sauti hiyo. Sema haleluya, amen. Ndio hiyo maana ya kuzidi katika maarifa ya Mungu. Ulisome neno lake na maneno ya Mungu yafanye makao kwenye moyo wako, iwe ndani yako. Haleluya. Mstari wa 11 anasema, mkiwezeshwa Kwa uwezo wote. Kumbe basi hatufanyi sisi, hatujiendeshi sisi. Hata uokovu ni kwa neema tumeokolewa, na tunazidi kuingia na kujibidiisha kwa neema, tunazidi kuzaa matunda kwa neema. Neema ni uwezesho, hukustahili lakini unastahilishwa, unmerited favor. Umepewa favor ya Mungu mwenyewe ili uzidi kuenenda na kusonga mbele. Ndio maana ya kuwezeshwa katika uwezo wote. Katika mambo yote tutakayoyafanya inakuwa ni tunawezeshwa na Mungu. Unawezeshwa kuomba vizuri, unawezeshwa kumwimbia Bwana, unawezeshwa kusoma neno lake, unawezeshwa kuzungumza naye, unawezeshwa kulitafakari neno lake, iwe asubuhi, iwe mchana na hata iwe usiku. Unawezeshwa na unavikwa nguvu mpya na Mungu anafanya makao ndani yako. Sema amen. Haleluya. Anaendelea anasema kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Kumbe uwezesho huo una kipimo maalum, ni kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Nguvu ya utukufu wake. Anapoingia Yesu, neno lake linasema palipo na uwepo wa Mungu kuna uhuru. Amen. Ule uhuru anaozungumzia ni utukufu, ule ni uwezesho wa wingu la ule utukufu wake. Ndio neema ya Mungu, ndio ile nguvu inaleta uhuru kwa yule aliyetokewa, inaleta matokeo kwa yule ambaye amemuita huyo Mungu, inaleta matokeo kwa kila aliyetaja jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii kwamba kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Anaendelea anasema mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Tupate kuwa na saburi. Tulizungumza hata somo lililopita, uvumilivu, patience. Unapokuwa katika safari ya imani inadai uwe na uvumilivu, na hata unapojifunza mwenendo mzuri wa kumuishia Mungu na wa kukulia wokovu, ni lazima uwe na uvumilivu, kwa sababu unapotokea unatoka kwenye imani ulioizoea. Tumetokea kwenye misimamo tulioizoea, tumetoka kwenye desturi tulizozizoea mara kwa mara ambazo zimetufundisha mambo namna tofauti na vile ambavyo tumezoea mara kwa mara. Sasa wokovu umefanya kitu kipya ndani yetu, umeintroduce structure nyingine, lifestyle nyingine ya kuishi maisha ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unakuwa mwanafunzi, unakuwa mwanafunzi, unajifunza kila itwapo leo namna nzuri ya kuenenda na kuukulia huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna aliye graduate kwamba huyo amefaulu katika wokovu. Ni wingu la neema linatushukia. Lakini ule uvumilivu sasa unakubeba wewe kama muamini katika hiyo safari ya mwenendo wako. Kumbuka lengo ni kuenenda kama muamini wa jina la Yesu Kristo. Lengo ni kuenenda kama mfuasi wa mbegu njema iliyopandwa ya imani, kama Mkristo, kama mtu mwenye identity, utambulisho kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Iko zawadi hapa chini, anasema mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Furaha ni sawa na kusema baada ya kuwa umefarijika, umefarijiwa na ile uvumilivu ulioonyesha na ile tumaini, uhakikisho la uwepo wa Mungu, presence, nguvu ya utukufu wake imefanya hakikisho, mwisho unapata neema ya kuwa na furaha. Ndio unamuona mtu anacheka tu, anafurahi tu, sio kwamba yuko vizuri mambo yote, lakini katika ulimwengu wa roho amekamilishwa. Sema amina. Kama umekamilishwa sema nimekamilishwa na neema ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haleluya. Anaendelea mstari wa 12 anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kumbe basi ukishagundua kwamba umerehemiwa, umeneemiwa kuwa na hicho ulicho nacho, umerehemiwa kuwa na wokovu ulionao, umerehemiwa kuwa na afya nzuri, afya njema, umerehemiwa kuwa na kazi unayoifanya, umerehemiwa kuwa na biashara nzuri inakwenda, umerehemiwa pale ambapo masoko ya watu yaliwaka moto lakini bidhaa zako zikawa salama, umerehemiwa pale ambapo uliugua ukapelekwa hospitalini na ukapona, umerehemiwa pale ambapo unachukua biashara asubuhi na unazizungusha na jioni unafanya mahesabu, unamshukuru Mungu kwa kile kidogo ama kingi ambacho umekipata. Kumbe umerehemiwa, ni neema ya Mungu, sio kwa bidii yako. Usijisifie kwamba wewe unajua sana kushawishi watu kununua bidhaa zako, ama unajua kutembea mitaa mizuri, ama unajua zile chocho za kuchagua bidhaa nzuri. Umenehemiwa, ni rehema za Mungu zimekushukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kushukiwa na hizo rehema, inakupasa kushukuru.
Kumshukuru Bwana aliyekushushia hiyo rehema wakati wote. Kinywa chako kijae sifa za Mungu. Ndiye maana ya kushukuru Mungu. Kinywa chako kiseme utukufu wa Mungu. Kinywa chako kiseme ukuu wake. Kinywa chako kikiri maarifa yake, kikiri ile enzi ya utukufu wake wakati wote. Hata ukiwa kwenye biashara zako, unaendelea na biashara yako, lakini unakiri ule utukufu wa Mungu, unakiri ukuu wa Mungu ndani yako. Wakati unaendelea na kazi, unauza biashara zako, unaandika mafaili yako ofisini, chochote unachoendelea na kazi yako, lakini katika kinywa chako unaendelea kuzungumza lugha ya Mungu kama njia ya shukurani. Ina maana unafungua moyo wako ukionyesha how grateful, una shukurani kwa kiwango gani kwa Mungu aliyekupa. Ndio hiki anachosema kwamba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Sehemu. Unaona Mungu alivyo mkubwa. Hiki alichotupatia ni sehemu tu ya urithi. Ni sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Karibia kiti cha Mungu, ukikaribia kiti cha rehema kwa unyenyekevu mkubwa. Sema haleluya. Anaendelea anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna kitu alikifanya. Hajajiita mkombozi wa ulimwengu kwa utashi peke yake. Hajajiita mfalme wa amani kwa utashi peke yake. Hajajiita Mungu wa miungu kwa utashi peke yake. Hajajiita yeye ni Bwana wa mabwana kwa utashi peke yake. No, kuna hatua ya ziada ambayo alienda. Alishuka akawa mwanadamu, akafanyika dhambi, akachukua maovu yetu yote yote kwa watu wote, akabeba ule mzigo, akafanyika kuwa laana. Maana ya kusulubiwa msalabani, kwa zile desturi za Kiyahudi, ukisulubiwa msalabani wewe ni uliyelaaniwa, ni laana. Ukiwambwa msalabani wewe umelaaniwa. Yesu alifanyika laana, alifanyika laana. Ndio maana siku ile wakati giza linaingia akalia akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na ni kweli, ni kwa sababu Mungu alikuwa hamuoni tena kama mwana, alikuwa anaiona zile dhambi na mizigo ambayo ilikuwa ni ya kwetu sisi, lakini Bwana akaichukua. Kwa hiyo akafanyika laana. Alikuwa anaonekana dhambi, alikuwa anaonekana uchafu mbele za baba yake kwa ajili ya mimi na wewe. Tazama hilo pendo la namna gani. Anajihebari kwa kutengeneza mchakato na sifa ya yeye kusema kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba yeye ni mkombozi wetu. Anafanya ule mchakato ili atuvune kisawasawa, asiache hata dot. Wewe umeokolewa kisawasawa, ni sisi wenyewe ndio tunachepuka njia zetu, tunakwenda huku na kule. Oh, ashukuriwe mtakatifu kwamba siku ya leo tunarejea kwenye utukufu wa Mungu kisawasawa, tunarejea kwenye uwepo wake kisawasawa, tunamkaribia Bwana kisawasawa. Hatuiachi tena njia ya uzima, hatuiachi njia ya uzima, ijapokuwa inaonekana ni nyembamba, lakini hatutaiacha njia ya uzima, maana ipo njia ionekanayo katika macho kama ni nzuri, lakini ni njia ya upotevu. Hatutaifuata hiyo, tunachagua kuifuata njia ya uzima na ukombozi. Sema haleluya. Haleluya. Ndio maana hii kwa mamlaka ile aliyoibeba alituokoa katika giza na nguvu zake, nguvu za giza. Maana giza nalo lina nguvu zake, giza nalo lina falme zake, falme za giza. Ndio maana huingii tu kwenye falme za giza kichwa kichwa, lazima uende na process, ufuate utaratibu, ukombolewe kweli kweli, na uwe na neema, upate neema, damu ya Yesu yenyewe ikutangulie ili uweze kushinda. Maana zile nguvu na falme za giza zinatambua mamlaka moja tu ambayo iko juu yake, ni mamlaka ya nguvu za Mungu, Yesu Kristo. Hivyo ukitembelea damu ya Yesu Kristo, ukioshwa na damu yake, unakuwa na ujasiri wa kuingia sasa mahali popote na kuziamrisha zile nguvu za giza. Ndio ile inasema alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuchomoa, akatuokoa, na kutuingiza. Baada ya kutuhamisha, hajatuacha hewani, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tukaingia katika utambulisho mpya. Hakuna laana huko kanisa, huko tulipoingia hakuna laana, hakuna kukataliwa, hakuna mateso tena, hakuna shida tena.
Huko tulikoingia ni mahali pazuri, ni mahali penye uwepo wa Mungu, ni mahali panapovutia, ni mahali penye uponyaji, ni mahali penye uhuru, ni mahali penye mamlaka juu ya falme za giza, ni mahali penye mamlaka juu ya wakuu wa anga, ni mahali penye mamlaka juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni mahali pazuri namna gani? Anaendelea anasema, ambaye katika yeye, mstari wa 14, tuna ukombozi. Unaona sasa, katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Hakuna tena dhambi, kwa sababu kila ukitokea katika ulimwengu wa roho inaonekana ile haki, damu ile yenye ambayo ni haki, damu ya Yesu inakuwa kifuani mwako, inakutambulisha kwenye paji la uso, kifuani mwako, kwenye paji la uso, kifuani mwako, kwenye paji la uso, up, up, up. Kila ukitokea inaonekana taa inang'aa kwamba huyu mtu ameshahesabiwa haki, hakuna tena hukumu ya adhabu. Ndio maana Paulo anawaambia kwenye Warumi ile 8 mstari wa kwanza, anasema basi hakuna tena hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujihukumu, wewe ni mtoto wa Mungu. Anaendelea mstari wa 15, naye ni mfano. Sasa hapa 15 tuanze kwenda vizuri, naomba tuelewane. Tunapofika mstari wa 15 anamfunua sasa huyo Yesu ni Mungu wa namna gani. Anafunua mamlaka yake, anafunua ukuu, upana, urefu na kina cha ukuu wake, kina cha jina lake, kina cha maarifa yake, kina cha enzi yake, kina cha mamlaka yake, mapana na marefu ya huyo Yesu. Anajaribu kumfunua. Kwa ukisoma kuanzia mstari wa 15 unaanza kuona sasa huyo Yesu renki yake ni ipi katika ulimwengu wa roho. Wote tumeshaingia ulimwengu wa roho, si ndio? Soma maneno haya ukiwa na uelewa kwamba tunamsoma Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho. Twende sasa. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Cha kwanza anaanza mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ndio maana anaitwa a second Adam, Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Adamu wa kwanza alikuwa ni Adamu huyu mwanadamu ambaye akaasi. Kwa kuasi akaleta machukizo kwa Mungu, aliasi, alikiuka maagizo aliyopewa, akauza ile haki ya enzi na utukufu, haki ya utawala ambayo mwanadamu alikuwa amewekewa, akauza renki yake kwa uasi, akamuuzia Ibilisi kwa kudanganywa. Sasa Adamu wa pili ambaye ni huyu Paulo anajaribu kumfunua hapa, yani mzaliwa wa kwanza, Adamu wa pili sasa huyu ndiye anakuja kurejesha sasa katika renki ya ulimwengu wa roho, anamtambulisha, anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ina maana yeye ni yote katika yote. Sema yote katika yote. Yote katika yote. Sema tena yote katika yote. Katika yeye vyote vilifanyika. Amen. Ndio maana yake. Anaendelea mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Unaona kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, hata yani huko huko juu kwanza ni yeye huyo huyo, unaona, na vilivyo juu ya nchi, hivi unavyoviona, miti, milima, bahari, mito, majani mazuri, mabonde, milima na vyote ambavyo unaviona, asili yote, nature, mother nature yote, ardhi, jangwa, mashimo, makorongo na vyote unavyoviona. Nikwambie kitu, anajua hadi idadi ya mchanga, anaweza kuhesabu udongo, kitu ambacho mwanadamu hawezi. Anajua idadi ya miti, anajua majani ni mangapi, anajua urefu wa nywele zako tangu uzaliwe wewe. Anajua hata kama tumenyoa na kunyoa, lakini anajua urefu wa nywele zako, anajua hesabu ya idadi, una nywele kiasi gani, anajua, sababu yeye ndiye yote katika yote. Ndio hiki anachosema kwamba vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna vitu vingi hatuvioni kwa upeo wa macho haya ya kawaida, lakini vyote vimeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine ni mpaka uvae aina fulani ya darubini utizame huko juu ndio uweze kuona baadhi ya cosmos, sayari ama vingine. Wanasayansi huwa wanafanya hivyo kujaribu kugundua aina ya sayari zingine ama nyota ama aina fulani ya kitu kinachotokea huko kwenye anga.
Ni vitu visivyoonekana kwa hali ya kawaida, wanatumia mitambo mbalimbali, lakini pamoja na hayo kuna vingine havijaonekana mpaka leo. Mungu mwenyewe ndiye anayevijua. Unaona renki hiyo? Hiyo ni renki ya Mungu, cheo chake, nafasi ya juu. Sema haleluya. Anaendelea anasema, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vyote. Yaani wewe hata ufanye nini, hata umiliki fedha kiasi gani, fedha na mali ni vyake. Ndio maana ukifa unaviacha, si ndio? Tunanunua mavazi mazuri, lakini tukiondoka yanabaki. Tunaacha magari, tunaacha mali, tunaacha elimu zetu, tumesoma, lakini unaviacha vyote. Ndio maana ya huu mstari hapa kwamba vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Chagua kumtumaini Mungu, enenda kama yeye anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mwenendo kama muamini, uliishie jina lake. Anaendelea anasema mstari wa 17, naye amekuwapo kabla ya vitu vyote. Na vitu vyote hushikana katika yeye. Amekuwepo kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye. Yaani yeye ndiye mkamilisho. Anapotokea, yani kuja kwake yeye, vitu vyote vinashikana. Hivi unavyoona inakuwa asubuhi, baadaye inakuwa mchana, baadaye inakuwa jioni, baadaye mvua inanyesha, mara jua linawaka, mara wingu linatanda, mara mvua inanyesha, mara jua linawaka. Zile nyakati zote ni Mungu mwenyewe ndiye aliyezipanga. Na kuna makusudi kwa kila nyakati inayopitia kwenye maisha yetu. Vyote vipo kumkamilisha huyo Mungu. Sema haleluya. Ningekuwa ningeitikia zaidi haleluya. Hakika Mungu tunayetumainia ni Mungu mkubwa sana. Vyote hushikana katika yeye. Aya 18 sasa anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Alifufuka katika wafu. Tunakumbuka? Yes. Naye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Awe mtangulizi. Ndio maana kila tunapoenda katika uso wa Mungu tunakwenda kwa njia ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia wanafunzi wake, inabidi niende huko nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, nikawaandalie mahali. Yeye ajaye kwa Baba asipopitia, yani mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Usipomkiri yeye, usipoenenda kama yeye anavyotaka, huwezi kufika kwa Baba. Ndio maana yeye mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ina maana tunapopiga magoti, tunapoomba, tunaomba kwa jina la Yesu. Tunapoamua kumwimbia nyimbo, tunaimba katika jina la Yesu. Tunapohubiri na kuhubiriana na kutiana moyo, tunashauriana katika jina la Yesu. Tunapohimizana juu ya safari ya imani, tunahimizana katika jina la Yesu Kristo. Tunapotembea kama mashujaa mitaani tukihubiri injili ya Kristo, tunaihubiri katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kuweka mikono juu ya wagonjwa, nao wanapokea afya, wanapokea katika nguvu ya jina la Yesu. Tunapoandika mafunuo mazuri katika nyakati zote na hali zote, tunafunuliwa, tunawezeshwa nguvu hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ni yeye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpendeza iwe hivyo, na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Vyote vinakuwa katika yeye, mtangulizi katika yeye. Na hakuna, yaani huwezi kufika katika anga la juu, katika yale patakatifu pa patakatifu, bila uwezesho wa nguvu za Yesu. Mwenendo wetu lazima ubadilike. Hem, sema nachagua kubadilika. Ninataka kubadilika. Lazima nisogee kiti cha rehema. Mungu mwenyewe ni kwa njia ya damu ya mwana Yesu Kristo inisogeze na kwa jina lake. Haleluya. Amen. Anaendelea 19, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Ndio maana ana ujasiri kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hafiki wala haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Hata ujibidishe vipi, hata ufanye mambo mema vipi, kama haujamkiri Yesu Kristo Kwa kinywa chako na hujakiri moyoni mwako na kutamka kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na alikuja kutuokoa, wewe njia yako ni ya upotevu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Matendo ya Mitume kule mbele, habari ya Kornelio, aliambiwa nenda kwa Anania, nenda kwa Simoni, atakwambia yapasayo kutenda. Unasikia? Alikuwa ameonekana anafanya vizuri sadaka zake, nikamwambia nenda sasa kule, atakwambia yapasayo kutenda ili ukae vizuri sasa ukamilike. Vyote vinakamilishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi mchana wa leo tunakwenda kumuomba Mungu atukamilishe. Atukamilishe, kwa sababu kwa yeye vitu vyote vinapatanishwa. Kama vinapatanishwa, kama vinakamilishwa, kama ilimpendeza utimilifu wote wote ukae juu yake. Ni Mungu wa namna gani? Ni Yesu wa namna gani huyu? Alafu sisi tumembeba, yani tumeshampokea. Unampokea Yesu kwa kiwango hicho, alafu bado upitie matatizo kweli? Bado upitie magonjwa, bado upitie kukataliwa? No, ina maana wewe umeshapata kubaliko la kiroho katika mahali pote. Kila utakaposimama, identity yako, utambulisho wako itakuwa ni jina la Yesu. Itakuwa ni Yesu mwenyewe anafanya makao ndani yako. Nani anataka makao ya Mungu yahamie kwenye mwili wako? Zipo kanuni sasa, mwili wako lazima uwe hekalu safi la Mungu. Na leo tunakwenda kumwomba Mungu juu ya usafi wa vyumba vyetu, usafi wa hekalu zetu. Huu mwili ni hekalu. Huu mwili ni hekalu, ni makao ya Mungu. Ukimuita Mungu kama hujasafisha ili hekalu, haji. Na akija hakai ndani yake, sababu akicheki makao anaona bado kuna vitu vingine umeviweka. Kwa lazima kuondoa kila aina ya uchafu. Tutakwenda kumwomba Mungu kwa mzigo mkubwa. Tumwambie Bwana, tunataka tuwe na mwenendo kama wa kwako. Mwenendo wetu kama waamini uwe na msingi wa jina lako, uwe na msingi wa kubaliko lako, uwe na msingi wa kupendwa na wewe. Wewe ambaye ulianzisha safari hii ndiye utukamilishie. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumuomba maombi haya. Niombe tusimame kabisa juu, maana tayari tunaingia kwenye hatua nyingine ya maombi ya mzigo. Twende kumwambia Bwana Yesu, utuokoe katika hili. Kwa nguvu nimekuja nyumbani mwako mchana huu wa leo. Mimi ni mwanao, mimi ni mtoto wako. Umenichagua, si mimi niliyekuchagua, bali wewe ndiye ulinichagua, ukaniweka kuwa mrithi wa mwana wa pendo lako. Umenipa nafasi nyingine ya kuingia katika enzi ya utukufu wako. Umenipa nafasi nyingine ya kuitwa mwana wa pendo lako. Umenipa nafasi nyingine ya kuwa mchaji wa neno lako. Umenipa nafasi nyingine ya kusoma neno lako na kulielewa. Ninakushukuru Bwana hata kwa ajili ya uhai na kwa ajili ya kusikia injili hii. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya afya njema ya rohoni ambayo umenipatia. Kila ninapolisikia neno lako linafanyika udongo mzuri, na ile neno linakuwa mbegu inayotua kwenye udongo mzuri na inamea matunda. Ninakushukuru Bwana kwa sababu kila ninapokuita umekuwa unaniitikia na unanifanyia mambo makubwa kama ulivyonihakikishia kwa kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Unasema niite nami nitakuitikia. Ndio maana mchana wa leo tunakuita Yesu, tunajua unatuitikia. Tunatamani Bwana ututendee makubwa, utuonyeshe makubwa, utuonyeshe magumu tusiyoyajua. Lakini kabla ya hayo Bwana ututengeneze. Sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi. Tufinyange kwa upya, tutengeneze kwa upya, tutengeneze kwa upya. Fanya maboresho yaendane na kusudi la mwito wako mwema. Fanya matengenezo ndani yangu yaendane na kusudio la mwito wako wa wokovu ndani yangu. Fanya matengenezo kwa upya tena ndani yangu, ili nisiishi kama vile nipendavyo, bali niishi kama wewe upendavyo. Fanya maboresho katika utu wangu wa ndani ambayo itaathiri muonekano wangu wa nje. Watu wakuone wewe ndani yangu mimi, watu wakuone wewe katika lugha kwenye kinywa changu, bali uonekane wewe. Ninataka Bwana Yesu unibadilishe, nifanane na wewe, niwe kama wewe, niishi kama wewe, nitembee kama wewe. Miujiza yako.
Ninakuita kama vile Daudi anasema, nitayainua macho yangu juu. Muumba wa vyote vilivyomo, muumba wa miisho ya dunia, haufananishwi na chochote, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa miti, mabonde, milima na kila kitu, muumba wa anga, muumba wa nyota za mwezini, muumba wa mwezi, muumba wa kila aina ya cosmos ambayo iko angani, muumba wa kila sayari tunazozijua na tusizozijua, muumba wa ardhi, muumba wa kila aina ya kina, muumba wa mito yote, muumba wa bahari, umeumba bahari za kila aina, muumba wa maziwa, mengine yanaitwa maziwa makuu, mengine ni maziwa madogo, lakini Bwana yote umeumba. Mito inaitwa mito mikubwa na mingine ni mito midogo, yote umeiumba. Muumba wa maji, muumba wa hewa, umeumba hali ya hewa ya namna tofauti. Kuna misimu ya joto, kuna misimu ya baridi, kuna misimu ya mvua na kuna misimu ya kiangazi. Yote umeiweka wewe, yote umeifanya wewe. Ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa namna gani? Umeumba viumbe vyote, umeumba viumbe vyote, na neno lako limetuambia wewe ndiye mzaliwa wa kwanza. Wewe ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kumbe basi nikijitazama sura yangu, nikijitazama muonekano wangu, si mimi tena, si mimi niishivyo, bali ni Kristo aishivyo ndani yangu. Nikijitazama akili ulionipatia na uwezo wa kufanya maamuzi, utimamu na utulivu wa nafsi yangu, si mimi niliyejipa, bali wewe ndio maestro, wewe ndiye master, wewe ndio master maker, and I am your masterpiece. Asante Mtakatifu, nikijitazama jinsi unavyonipa upeo wa maombi ikiwa usiku ama asubuhi, kumbe si mimi ninayevutwa kuomba, bali ni master, ni wewe. Wewe ndiye mwenyewe unanipa shauku ya kutamani ushirika na wewe. Nikijitazama ninavyoenenda, elimu ulizonipa kila mahali ninapotembea, kumbe si mimi, ni wewe ndiye uliyenidesign, ukanipa miguu miwili, ukanipa na mikono, ukanipa hali ya kutembea, na ukuishia hapo, ukani expose kwa kutembea miji mbalimbali, ukani expose kwa kusoma neno lako, ukani expose kwa kuniunganisha na wenzangu katika imani. Hii safari ni safari ya namna gani? Ni safari ya namna gani? Nikijitazama kama mimi ni mzao kutoka kwako, ninajitazama kipekee, ninajiona Bwana, kile ninachokifanya chema, kumbe ni wewe ndiye uliyekianzisha, kumbe ni wewe ndiye mwanzilishi, kumbe wewe ndiye mwanzilishi. Leo nina afya njema, kumbe afya inatoka kwako. Leo ninatembea katika nuru yako, kumbe nuru ndio wewe. Nikifungua maandiko, nasoma neno lako, linanijenga mwili wangu wa kiroho, misuli ya imani inazidi kuimarika. Kumbe chanzo cha misuli ile ni jina lako Yesu. Ni wewe kama mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, umeniumba kipekee. Sifanani na ng'ombe, sifanani na ndama, sifanani na farasi, sifanani na ngamia, sijafanana na nyoka, sijafanana na chui, sifanani na simba, sijafanana na aina yote ya kidudu, sifanani na kile chochote cha kinachoruka. Umeniumba kipekee na umenibadilisha, umenifanya kuwa mmiliki, na ninaamrisha, ninachagua nile nini, ninatoka asubuhi, ninaenda kutafuta, na jioni ninarudi, ninavaa mavazi. Umeniumbia mavazi, hakuna kiumbe kingine kinachovaa mavazi, ni mimi tu mwanadamu ndio ninavaa mavazi. Wengine hawajui, hawana utashi. Nikitazama ninasikia kukuishia kwa wokovu kuimarika zaidi ndani yangu, kwa sababu Bwana, siishi juu ya mti wala sikai chini ya mti, sikai kwenye mapango. Kwenye mapango wanakaa nyoka, kwenye mapango wanakaa wadudu siafu, kwenye mapango wanakaa mchwa, lakini mimi naishi kwenye nyumba ya makazi mazuri,
Tukiamka asubuhi tukiri ukuu wako, tukiri mambo yako makuu, tukiri matendo yako, tuione miujiza yako katika utukufu wako. Kanisa, mwanadamu, nenda mbele za Bwana, mshukuru yeye kwa jinsi alivyokuumba, kwa jinsi alivyokufanya. Wewe ni wa kipekee, haufanani na kingine.
Njema. Oh, kwa zawadi na uhai na afya njema.
Omba, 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 omba.
Asante kwa zawadi ya uhai na afya njema. Nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Asante kwa zawadi ya uhai na afya.
Usichoke kanisa, omba, shuka mbele zake, komboka, lilia haki yako, mwambie Bwana, nataka mtembeo kama mwamini, nitembee kama wewe. Mwambie Bwana Yesu, nimekupokea ndani ya moyo wangu, hivyo Bwana, vyumba vyangu vyote fanya makao. Najua tayari umenisafisha, damu yako nimeiita, imenitakasa. Sasa kila ninapotokea, haki yako imekaa kifuani mwangu. Ndiyo maana ile dirii ya haki, haki yako iko mbele ya kifua changu. Nimekombolewa kwa neema. Kila linapotokea tangazo ni damu yako Yesu imekaa kwamba huyu ni mtoto wangu, amepata rehema, amepata neema. Yesu Kristo, nisafishe chumba changu, vyumba vyangu vya ndani vya moyo vyote viwe safi, ufanye makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, hata nyinyi mnaotufuatilia kwenye TV, kwenye simu, inategemea device ulionayo, endelea kufuatisha hiki tunachokifanya. Bwana anafanya kitu na wewe katika siku hii. Hautakuwa kama jinsi ulivyo, tayari unabadilishwa. Neno la Bwana halizuiliwi na kamera, bali linasafiri kwa haraka, kwa kasi ya imani. Neno la Bwana linajitetea lenyewe, neno la Bwana linajieleza lenyewe, neno la Bwana hujisafirisha lenyewe. Halisafirishwi kwa microphone, linasafirishwa kwa imani na imani. Unapokubali kuitikia ile neno kwa kasi ile ile, ndivyo spidi ya Roho Mtakatifu inakuja, inapenya, ile neno linaingia moyoni mwako. Hivyo chukua hiki kitu kiwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo. Unaponifuatilia, unaposikia sauti hii, hautabaki kama ulivyo. Bwana anakubadilisha wewe na familia yako, mahali pako pa kazi, biashara yako inakuwa, mahali pako pa kazi wateja wanakuja wengi, utapokea tenda nyingi za kitaifa na hata za kimataifa, tenda za mijini na tenda za nje ya miji. Kwa wale wanaofanya kilimo, utalima na kulisha miji na utalisha mataifa, na wateja watatoka kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Kwa wale ambao mko maofisini, Bwana anaachilia kibali chake, utapandishwa viwango vingine, jinsi unavyokuwa mnyenyekevu na unavyokuwa mtiifu na kuwa mwadilifu katika kazi. Kuwa mtiifu ndiyo kanuni ya mafanikio. Lazima uwe mtiifu, lazima uwe una mwadilifu katika kazi. Wahi mapema kazini, wakifungua wewe upo, usiwe wa mwisho kuingia, kuwa wa kwanza kuingia na uwe wa mwisho kutoka. Hudumia wateja vizuri, hudumia watu wanaokuja ofisini kwako vizuri, maana huwezi jua kwa namna hiyo hiyo watu wamepokea malaika pasipo kujua wakabarikiwa. Hivyo jichague kubarikiwa katika siku ya leo. Bwana apandishe imani yako kwa jina la Yesu, na umtukuze Baba na umtukuze Mungu, na uje mshukuru Bwana katika madhabahu ya kanisa letu zuri. Umwambie Bwana Yesu amefanya. Maisha yako ni ushuhuda, na ikawa hivyo katika jina la Yesu. Bwana apande mbegu njema kwenye maisha yako ya rohoni. Bwana apande udhihirisho wa maisha ya rohoni katika udhihirisho halisi wa utu wako wa nje, ubadilishwe, kuwe na mfanano kati ya utu wako wa ndani na utu wako halisi. Kama umebarikiwa, basi ubarikiwe. Kwa mlio na nyumba moja mkajenga na zingine. Kama ulikuwa na uwanja, basi huu ni mwaka wa kujenga. Kama ulikuwa una uwanja, Bwana akupatie nyumba. Usiombe tena uwanja, mwambie Bwana, ninakuamini juu ya nyumba. Nyumba ninajengwa na uwanja, anajua process. Usiombe uwanja, omba nyumba. Hata kama una maono ya kufanya kitu, Amini, bali tulishwe na utukufu wako, utii wetu na uadilifu wetu mbele zako na mbele ya macho ya wanadamu usababishe kuleta malaika wenye jumbe njema, wenye jumbe za mbinguni, watushukie, walete yaliyo mema. Tunataka kusikia kutoka kwako Mfalme. Tutendee mchana wa leo, tutembee katika siku hii, utupe leo riziki yetu, na sababu umesha tusamehe, utupeleke mahali pa juu, utupandishe viwango. Tunatamani Bwana vyumba vya mioyo yetu vyote ujae wewe, tukitamka iwe Yesu, tukitamka iwe imani, tukitamka iwe nia moja, iwe nia moja, iwe imani moja katika njia moja, njia iendayo uzimani, njia ni nyembamba, na sisi tunapita hiyo hiyo kwa wingi wetu ama kwa uchache wetu. Tunao uhakika kwamba Bwana upo sehemu yetu, wewe ni rafiki yetu, na katika safari hii tunatembea na wewe, hautatuacha, hautatupungukia, hautatugharikisha. Neema hiyo hiyo itatubeba kwenye maji mengi, neema yako itatuvusha kwenye moto, neema yako itatuondoa kwenye vichaka vya miba, neema yako itatupa maji katikati ya jangwa, neema yako itatubeba katikati ya dhoruba kuu, katikati ya nyika tupu, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chochote, makama ya simba yamejaa yanataka kutumeza. Neema yako itatubeba katikati ya nyika. Neno lako likawe taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kanisa. Amefanya. Amefanya. Haleluya. Mshukuru Bwana, amefanya. Ametenda mema sana maishani mwako. Haleluya. Naomba mnitazame huku mbele. Naomba mnitazame. Hili ni ombi la mwisho ambalo ni tamko la ukiri. Naomba usimame hapo ulipo. Hata ambaye uko nyumbani, kama umekaa kwenye kochi, simama. Ni benediction, ni maombi ya mwisho ambayo ni vizuri ukiyapokea ukiwa umesimama. Au kama uko barabarani, basi kaa katika hali ya kupokea. Wengine hamwezi kusimama, labda unaendesha gari, endelea ku drive safe, lakini sikiliza maneno haya yaende moyoni ili upokee kinachonenwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Tutasoma Zaburi ya 20. Ni mistari mitano ambayo ina nguvu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ni baraka ambazo Bwana anaziachilia kwa ajili ya kila anayesikia, na kila sikio linalosikia maombi haya, hakika kwa uwezesho wa Mungu hautabaki kama ulivyo. Sema amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Nikisema hivyo mtakuwa mnaitikia amen. Haleluya. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Narudia tena, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote. Narudia tena, azikumbuke sadaka zako zote. Kwenye mabano hizo sadaka: maombi, kujitoa, kumcha Mungu, kumwimbia, kumsifu, kumtumikia hekaluni mwake, kukaa katika imani, zote ni sadaka. Upole, utu wema, uvumilivu, kustahimili mambo yote, zote ni sadaka. Kujitoa, kuwapa wengine nafasi bora kuliko wewe, kuwaona wengine bora, kuchukuliana mizigo, zote ni sadaka. Anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Sema amen. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, na kuyatimiza mashauri yako yote, na kuyatimiza mashauri yako yote, na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5 sasa, na tuushangilie wokovu wako, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Mshukuru Bwana kwa makofi. Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, ametenda mema, ndio maana tunamtukuza. Ametenda maajabu, twalisifu jina lake. He has done great things. Praise be to his holy name. Worship his majesty. Praise him, worship him at his footstool. Exalt the Lord our God. Give him the very best of praise. Make a joyful noise in the house of the Lord. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Fanya kitu kimoja, zingira ya maombi. Zingira hizo baraka katika maombi. Tumia dakika mbili, dakika mbili tu. Funika kila tulichokiombea.
Adui huwa ananyofoa, anapenda kunyofoa. Kuna yule alaye asipenye katika sadaka hii ya maombi na imani uliyoiweka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumia dakika mbili tu. Omba kwa lugha ya mbinguni. Omba kwa lugha ya katika ulimwengu wa roho. Zingira huo utukufu wa Mungu ukae hapo. Weka ulinzi hayo maombi yako. Ndio anasema maombi yangu yafike kwako. Moyo uliopondeka hawezi kuudharau. Haiwezekani. Kwa hiyo zingira hiyo atmosphere ya maombi katika utukufu wake. Oh rabakasikelebe yadalabakasi. Shende ya balanda da badasikelea. La voice la hada da balanda sie le vehesi. Shalora bahanda salana havasie. Yenda halabai lesa lahava yerlasi. Shelora bara nava savinifi sahallo. Navo nosa lahadi nishlo hola hadi. Alava la nesa vaerle hesuela. Rasa kalnive helnasa. Jevola senil nahanasho lavi. Shel nahalasa vere sahaive. Al nata siele nahavnashe. Shela bil nasaen valai. Shedai sahaivel nahatsaseki. Hasela havaile hela saka. Sheda vola sanai vehenna. Alara sakile hela sakalo. Rasa kalnave hasakora. Jevele hasakaleve hela. Shaba saliha sanave. Shenesa halai. Shekive hela hasai. Karnasa kiveyal. Shaba sihivi. Shasakalnaha. Shedesa havai. Levese kihala nafasalehi. Alina sahaila haira. Allah sania nehevo. Ola sayela hamai lesegelea. Alera sanafi shela hara. Allah saina rai leha nasai. Ekalesa laida hareya. La salia nenesa kalai. Elera la sadibi hila saibo. Alaurisa nahaila. Eva shila habalnisu lai. Elaisa haila. Hailea sanafi shila hanabai. Ela sai kalahava santi. Shikala nasia. Yela la havasante siki alava siyele la hara hara sanaye lehesa keni elara salia lahana ala rela hasayeleva hali hesia lahanaira asai lehina saki asahalnaye lahana ala resa ni alada alavo sayelena aleta sakalna ela haya lehesi are sahaina harai ela rasa ringa nahara asali nehiviasi ikanaha rana asalike leha alera hana sida alia nahara saya evelea nahasa ona halaya ela rika niha sanaya evelesai ele sikanaya alave la hasaki Shilahaba salasiki sheka hasaki na halarai ikandisa hakasielea hana hadisa hai sakalufa lasina aseka ni hasahaya hala rasekiki ni halasahaya hey sakalnia alaha sakalai ikalisa hai kalova lasiki kindeka sahada kinasaka hola kasiki hali haseke hola raba. Nakuamini Bwana. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Umefanya kwa utukufu wako. Mshukuru Bwana kwa makofi. Hallelujah. Yes Jesus. Tunakushukuru. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na muda mzuri. Nani amebarikiwa kuwa nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Yes. Bwana amekuwa mwema. Unaondoka ukiwa na nguvu, umejazwa uwezo wa Mungu mwenyewe na nguvu za Mungu. Mwenendo wako kama muamini umebadilishwa. Amen. Kama unaamini hivyo sema amen. Tukutane Ijumaa tena kwenye ibada, na kama tulivyotangaziana juzi, Ijumaa ni ipo kipekee, tutakuwa na muda wa maombi maalum, prayer line. Tunaanza Ijumaa hii. Watu mtaombewa kweli kweli. Sijui wangapi mmeshajisajili. Kuna deski tumeweka pale, ina daftari maalum la kuandika zile haja na mahitaji, namba yako ya kuombewa, maana tutaomba na wewe, tunaomba mpaka jambo litimie, mpaka Bwana mwenyewe ajibu. Kwa hiyo ni siku ya kipekee, one on one, kukaa mmoja mmoja kwa ajili ya mashauri, hata mashauri, maombezi maalum mpaka Bwana aitike ajibu. Kwa hiyo jitahidi, kama hujajisajili, weka namba yako hapo ili tuwe tunajua sasa kwamba Ijumaa tuna idadi ya watu kadhaa wanaombewa maeneo 1, 2, 3. Inakuwa vizuri hata katika maandalizi unakuwa unajua unadili na watu wenye maeneo ya namna gani. Si ni vizuri? Kwa hiyo andika, jisajili na umwambie watu wengine kwamba ni maombezi maalum Watu tunakuja kuombewa, tunakuja kukutana na nguvu ya Mungu kipekee. Ili siku ya Jumapili tunakuja na testimony, tunakuja na shuhuda. Nilisema ibada iliyopita kwamba Jumapili tutaanza kuwa kusikiliza shuhuda ambazo Mungu amezifanya kwa watoto wake. Bwana Mungu anatenda mambo mengi sana kwa watu wake. Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria hizo Ijumaa za maombi, prayer line, ili Jumapili tunapokutana tufanye hizo testimony, ushuhudie yale Bwana ambaye amekutendea, bila kujali ni jambo kubwa ama dogo, lakini katika moyo wa wale wanaoamini inakuwa ni jambo kubwa na linakuwa chanzo cha watu kuamini, salvation. Kwa hiyo jitahidi sana unapobarikiwa, Bwana anapojibu, usikae na ule ushuhuda nyumbani kwako. Njoo katika madhabahu ya Mungu utoe ushuhuda, ueleze yale Bwana amekufanyia, uzidi kubarikiwa katika utukufu wake. Kwa Mungu awabariki tunapoondoka. Bwana awaangazie nuru za uso wake, awape amani, awakumbuke katika siku zenu za mahitaji, vikapu vyenu visikauke, vyakula vyenu visiishe, vyanzo vyenu vya kazi vizidi kubarikiwa. Bwana awabariki mtokapo na uingiapo, awabariki mijini, awabariki mashambani, katika uwezo wa nguvu wa jina lake. Ahesabu hatua zenu ili miguu yenu isijikwae katika utukufu wake Kristo Yesu. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Twende na amani ya Bwana. Amen. Asante.